Inakaribia miaka miwili sasa tangu serikali kuagiza kufurushwa nchini kwa Miguna Miguna. Japo kumekuwa na maagizo mbalimbali ya mahakama ya kutetea uraia wake, serikali bado inaonekana kuendelea kukaidi amri. Hata hivyo, masaibu ya Miguna yalianza wapi na kwa nini serikali bado haijamwezesha kurejea humu nchini? Kwenye taarifa ifuatayo tunajaribu kutanzua utata huo.
Masaibu ya Miguna yalianza punde tu baada ya kushiriki katika hafla ya Raila Odinga kula kiapo katika bustani ya Uhuru tarehe 30 Januari mwaka 2018. Siku zilizofuata Miguna alikamatwa na kupelekwa seli na mahakama mbalimbali zikiwemo Kiambu, Ngong na hata Kajiado kujibu mashtaka ya uhaini kwa kushiriki hafla iliyoharamishwa. Adhuhuri ya tarehe 6 Februari mwaka huo wa 2018, mahakama ya Kajiado ilidinda kusikiliza mashtaka dhidi ya Miguna kwa kuwa alikuwa amewasilisha kesi katika mahakama kuu Nairobi, hakimu akielekeza Miguna afikishwe mahakamani Nairobi mara moja. Miguna hajawahi kuwasilishwa katika mahakama hiyo iliyokuwa chini ya usukani wa Jaji Luka Kimaru. Badala yake, waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i aliamrisha Miguna kutolewa nchini akisema yeye siyo Mkenya na kuwa uwepo wake ulihatarisha taifa. Jioni hiyo Miguna alisafirishwa hadi Canada ambako ana uraia. Kesi nyingine zilifuatia, lakini waziri Matiang'i hajawahi kufika wala kufutilia mbali agizo lake. Tarehe 26 Machi mwaka 2018, Miguna alisafiri nchini kupitia Dubai na kuwasili mwendo wa saa 8:30 mchana. Miguna hakuruhusiwa kuondoka uwanja wa ndege wa JKIA siku iliyojaa vituko hadi usiku, ambapo maafisa wa serikali walimuingiza kwenye ndege iliyoelekea Dubai.
You cannot take me from my country by force. Yes, so I don't have a passport. I'm not boring.
Licha ya kupoteza mizigo yake, Miguna alidinda kuabiri ndege na ikaondoka. Miguna alilala katika uwanja huo siku kadhaa.
You don't respect human life. This is a life.
I will get you a wheelchair which will escort you to the
Tarehe 29 mwezi huo huo, Miguna alitoa taarifa kuwa aliamka akiwa Dubai, akidai alikuwa ameleweshwa kwa dawa na alihitaji matibabu. Siku chache kabla ya kusafirishwa Dubai, mahakama kuu iliagiza Miguna waachiliwe kutoka uwanja wa ndege na baadaye agizo jingine kutolewa. Yote hayakufanyika. Disemba mwaka huo, waziri Matiang'i na katibu mkuu Gordon Kihalangwa waliamrishwa kumlipa Miguna shilingi milioni 7. Mwishoni mwa mwaka uliopita, Miguna alitangaza angerejea nchini mwezi huu, japo mahakama tayari imetoa maagizo kuwa Miguna aruhusiwe kurejea nchini. Wakili huyo anayekumbwa na utata ametangaza kukatazwa kuabiri ndege mbalimbali. Hata hivyo, maswali mengi yangalipo. Hata ikiwa Miguna hana pasipoti ya Kenya, kwa nini asiruhusiwe kufika nchini akitumia pasipoti aliyonayo ya Canada? Mbona ahitajike kufikisha ombi lake la pasipoti katika ubalozi wa Kenya katika mataifa aliko? Mbona asiruhusiwe kufika nchini na kuomba pasipoti akiwa hapa? Mashirika ya ndege yamedai usafiri wa Miguna unapingwa na ombi la serikali ya Kenya. Sam Gituku, runinga ya Citizen.